Naam, tuangalie pale tulipoishia katika simulizi yetu hii ya Malkia Wangu. Tulipoishia ni pale Veronica alishangaa, maana aliona ipo katika hali ya usafi. Na kusoma kwa juu, kichwa cha habari kimeandikwa kwako Hansi. Binti alishtuka. Unadhani nini kilitokea hapa? Msikilizaji, basi usisahau kulike, kushare, maana mambo yanazidi kuwa moto. Na msimulizi wako ni mimi Trish. Veronica akaanza kuifungua barua ile. Lakini mara ghafla mama yake Bineli akamwambia, Vero, panda kwenye gari haraka tuondoke, muda wa kwenda, sisi ndo wanafamilia wenyewe. Basi binti akaikunja barua ile na kupanda nayo kwenye gari. Akaona kweli kuna haja awahi kuanza ofisini, barua ataisoma baadaye, ila alishagundua inamhusu Hansi. Walifika wanafamilia wote na kukutana mkutanoni, wanafamilia wote na wageni wao ambao ndo walikuja kwa lengo la kufunga mkataba. Lakini Monica hakuwepo ndani ya mkutano huo, alikuwa nje. Kumbe binti wakati huo alikuwa nje, ambapo alimfuata yule kiongozi wa polisi ambao wapo kwenye kuweka ulinzi wa eneo hilo kwa siku hiyo. Monica alimueleza hali halisi kwamba anahitaji wacheze mchezo wakati pesa hapo zinapelekwa bank, wao ndo walinzi wamsaidia, anahitaji kuwageuka na familia. Hata polisi yule alishangaa sana kwa sababu anavyojua yule mwana ni mkamwana katika familia ile, lakini vipi anataka kuwageuka tena? Lakini binti alimwahidi wakishafanikisha atampatia bilioni 2 kwa maana anabadilisha maisha yake. Pesa sabuni ya roho jamani. Polisi yule alikubali kufanya kazi, jumlisha mwenye dili ni mwanafamilia kabisa, akakubali japo kwa uoga sana. Monica alimtaka polisi yule amuunganishe, hivyo awapange vijana wake, kisha akarudi ndani kwenye mkutano huo. Alipofika alikuta ndio makabidhiano na uwekaji wa saini inaendelea katika nyaraka mbalimbali, naye akakaa na kujikausha kimya akitizama mchezo unavyokwenda. Upande wa Amadi, baada ya kumchukua mtoto yule, alimpatia mpenzi wake ambaye ni Stella na kumtaka watangulie eneo ambalo watakimbilia, akampa nauli na pesa ya kufikia gesti, kisha akasafirisha huku yeye akisubiri Monica aje na pesa atafute namna ya kumkimbia. Upande wa kijijini, Hansi na Mwamboka walifika salama, ambapo mama Mwamboka alianza kumtafutia dawa Hansi, kisha akampatia Mwamboka, anampatia kutokana na hali ya binti yake hakuweza kutembea sana. Hivyo mama yao huyo alikuwa bega kwa bega na watoto wake katika kuwaombea, kuwatafutia dawa na kila kitu. Tukirudi mjini, baada ya makabidhiano kukamilika, bosi mkubwa Mr. Ford ndiye aliongozana na polisi kwenda kuweka pesa katika akaunti yake. Alipanda gari ambapo lina ulinzi sio wa kawaida. Na wakati huo Monica naye aliomba aondoke kwa madai ya kwamba anamtafuta mtoto, akamwangalia kama yupo sawa. Kumbe akipanda kwenye gari na kufuata gari la mbele ambalo ndo alipanda Mr. Ford, kwani anajua mipango yote ameshaiweka sawa. Sasa polisi wale walikuwa wameshapata taarifa kwanza, walianza na kumweka chini ya ulinzi dereva alitakiwa aendeshe gari waende wanapomwelekeza, ambapo ni sehemu yenye utulivu. Hata Mr. Ford alipata wasiwasi, lakini ndo aliwekewa chini ya ulinzi. Walifika mpaka eneo ambapo hapakuwa na watu, mashambulizi yakaanza. Mr. Ford alitaka kutoa pesa, lakini alikataa kata kata kwamba hawezi kufanya hivyo. Yule mkuu akampokonya kiulazima, huku wenzake wale wengine wakimshika na akashuka nazo, kwani Monica naye hakuwa mbali, alikuwa akiwafuata. Hivyo alishuka kwenye gari na haraka akapanda gari katika gari la Monica, kisha wakatoka spidi. Mr. Ford naye kabidi aanze kujitetea, ndipo dereva wake alikuwa na silaha akamsaidia kwa kumpiga mmoja wa polisi wale. Hapo Mr. Ford naye akapata nguvu ya kupambana nao mpaka wakashuka kwenye gari na polisi wale wakaamua kukimbia. Akabakia yule ambaye walimpiga risasi, japo naye hakuchukua muda, alipoteza maisha. Sasa Monica na yule polisi walifika mbele kidogo, wakasimamisha gari na kufungua pesa, kwani haraka akampatia mzigo wake kama walivyokuwa wamekubaliana. Kisha polisi yule akamtaka msaada Monica ampeleke mpaka nyumbani kwa usalama, maana pesa ni nyingi. Hivyo Monica geuza gari na kuanza kurudi. Njia ile aliyotokea ni ya akajiridhisha kama hakuna aliwaona na Mr. Ford auawe. Sasa alipofika, cha kushangaza, waliona Mr. Ford na yule dereva wake wakiwa wanakimbia huku wanapiga simu kuomba msaada. Huku kwenye ile gari kuna polisi anaonekana kupoteza maisha. Watu walishangaa. Monica akaona pale asije kuonekana na alikuwa na silaha yake. Akaitoa na kumlenga Mr. Ford mbili mfululizo, kisha akageuza gari warudi kule walipotoka.
sababu huku mbeleni kuna hatihati wakakutana na watu ambao Mr. Ford alikuwa akiwasiliana nao. Monica akili ilimcheza juujuu juu ya hilo. Waliondoka na kufika mbali, lakini walipofika huko Monica akili yake haikumtuma kumwacha salama polisi yule. Basi ghafla akasimamisha gari na kumwotea akanyosha risasi, lakini kumbe hata yule polisi naye machela yalimcheza. Alishtuka naye akatoa chuma na kumnyoshea Irene na kumnyoshea Monica. Mimi leo sio mara ya kwanza kufanya kazi ya watu kama mimi. Wewe chembe chembe za usaliti, nilipoota tu kwamba umemuua mpaka baba mkwe wako, basi nilikutilia mashaka, nikajua wazi wewe sio mtu mzuri. Sasa tulia kabla sija kufumua kichwa chako, shetani mkubwa wewe. Monica alishtuka akaona amekamatwa. Silaha iliyobakia hapo ni kuwa mpole tu. Akashusha silaha yake chini. Sikutaka kufanya kama ulivyodhania, bali nilikuwa natania tu nikaone ipoje. Tafadhali shusha silaha yako chini, nadhani mimi na wewe tutafanya kazi nyingi zaidi ya hii. Kama unataka iwe hivyo, pesa hizi tugawane kati kwa kati, nusu kwa nusu, naomba uongeze. Monica hakuwa na jinsi, aliona asishindane na polisi, hivyo alitoa tena pesa zile na wakagawana nusu kwa nusu. Kisha Monica akawasha gari ambapo safari iliendelea mpaka walipofika mbali. Ndipo walitelekeza gari, kisha polisi yule akafanya mawasiliano na wenzake ambaye alikuwa ni mwenzake mmoja, ambapo wote wanafanya kazi ya magendo. Akamchukua kimya kimya na ndio ikawa na kwa Monica. Pia alimpa lift mpaka nyumbani kwa Amadi alipokuwa akienda. Alimkuta Amadi akiwa anamsubiri na alipomuona akafurahi. Haraka akampokea mzigo ule. Pole sana Monica, umefanya kazi hatari sana. Ndio, hapa napokuambia nimemuua Mr. Ford, sijui hata kinachoendelea. Hapa tutoke haraka kabla habari hazijaenea nikatiliwa mashaka. Sasa wakati Amadi anatazama pesa haamini kama wanamiliki wao, huku anapiga hesabu za kumtoroka nazo, mara binti akamtolea bastola. Hata Amadi alishangaa na kabla hajaongea chochote binti alimwotea na kumfyatua begani. Amadi akaanguka chini kwa akilalamika. Kisha binti akaingia chumbani akitegemea amchukue mwanae aondoke naye atoroke naye aende mbali. Ndipo kuangaza hakuna mtoto. Hakutaka kurudi kumwahi Amadi ambaye alikuwa akataka kurudi kumwahi Amadi ambaye alikuwa kwenye hali mbaya. Amadi, mwanangu yuko wapi? Niambie mwanangu yuko wapi? Aliongea kwa hasira Monica, lakini Amadi hakuwa tena na nguvu ya kumjibu. Hali yake ilikuwa ni mbaya. Monica akafikiria sasa hapo itakuwa ni kumpatia huduma ya kwanza ili amwambie mtoto kampeleka wapi. Ndipo akiwa anahangaika hajui aanze kufanya nini, Amadi alipoteza maisha bila kumwambia wapi mtoto amekwenda. Monica alipomgusa na kugundua hayupo tena naye, alipiga kelele kwa uchungu, ni hajui mwanae yuko wapi. Hata furaha ya pesa yote ilimuisha. Kilio kilitawala machoni mwake. Baada ya muda kiasi kama nusu saa, Monica alipigiwa simu na yule polisi. Kwani wakati wanapeana taarifa alimpatia namba zake. Halo polisi, umefika eneo la tukio na Mr. Ford anasemekana bado anaongea. Mimi ndo natoroka kupitia meli. Hivyo kwa usalama wako na wewe ondoka kabla polisi hawajafanya uchunguzi na kugundua kuwa unahusika. Habari zile zilimshtua sana Monica. Akakata simu, lakini hakuna, yani kuna akili ambayo ilimwambia kwamba asiondoke, hajaonekana katika uhalifu ule, bila kujua kuna barua Amadi ameiandika. Hivyo Veronica akiisoma kuna hatihati ikawa imekula kwake. Lakini mara ghafla akasikia simu ya Amadi ikiita, namba iliseviwa mpenzi Stella. Monica hapo alikuwa amechanganyikiwa. Akaipokea na Stella bila kujua aliyepokea ni nani. Akaongea, mpenzi, mtoto analia sana jamani, nipo naye njiani mpaka watu wananishangaa, ila tunakaribia kufika kwenye hiyo hoteli. Monica alishtuka, akakata simu. Mpaka pale ndo akapata kuja kuwa na Amadi alikuwa anamsaliti. Hivyo akaichukua ile simu kwamba itamsaidia kumpata mwanae. Kisha kuna begi lilikuwepo, akaweka pesa zake, akabadili nguo na kuondoka zake na pesa zile. Sasa Veronica baada ya kutoka katika makabidhiano ya pesa alirudi mpaka nyumbani pamoja na mama yake. Akamshusha mama yake ili yeye abaki akisoma ile barua. Mara ghafla kabla hajaisoma ndipo akapokea simu na namba ilikuwa ni ngeni. Halo, halo, unaongea na Veronica Ford? Ndiyo, mimi ni nani mwenzangu? Naomba familia kufika hospitali ya mkoa, baba yenu yupo katika hali mbaya sana, amepigwa risasi. What? Aliuliza kwa mshangao Veronica. Moyo ulimwenda mbio haraka. Akamwita mama yake na kumtaka apande kwenye gari aondoke.
Hakumwambia kitu zaidi, aliendesha kuelekea huko alipoambia, huku mama yake naye akiwa katika hali ya sintofahamu. Basi walifika ukweli, walimshuhudia Mr. Ford akiwa ICU, kawekewa mashine za kumpa msaada katika kupumua kwake. Veronica akajua kwa vyovyote vile wamegeuka, kwa sababu alikuwa akielekea benki kupeleka pesa. Beneli alianza kulia huku akimpigia simu Monica. Hello, hello mwanangu, uko wapi? Jamani, tumekwisha, babako yupo ICU. Monica naye akajifanya akashtuka. Haraka akaulizia wapi huko walipo ili aende. Binti kwa haraka haraka akampigia simu mmoja wa watu wake ambao alikuwa akishirikiana nao kipindi kile anataka kuwatenganisha Hansi na Mwamboka. Aliomba wakutane sehemu haraka kwani kuna habari ya muhimu. Baada ya kama dakika 20 walikutana, ambapo Monica alimpatia ile simu ya Amadi na kumtaka aitafute ile namba haraka sana, ajue mwana yuko wapi na ikiwezekana amlete kazi, yani amlete. Kazi ya pili akaichome moto nyumba ile ilikuwa akikaa Amadi, aungulie kule kule ndani. Kisha akamwahidi milioni 10. Aikamilisha kazi ile. Yeye aliona bado ana nafasi ya kuficha ukweli katika familia ile, kwa sababu kwanza wakati anampiga bastola Mr. Ford hakuna aliyemwona zaidi ya yule polisi, hivyo hata Mr. Ford akipona siri yake kuvuja ni ngumu. Monica alipoona mpango wake umekaa vizuri, ndipo akakodi usafiri kwanza, ambao alirudi nyumbani na kuficha zile pesa, kwani anajua hakuna ambaye anaweza kuingia chumbani kwake. Kisha akabadili na nguo, akavaa nguo gauni la kawaida, kisha akafunga mlango wa chumbani kwake, akachagua moja ya gari pale nyumbani na kuondoka nalo kwenda sasa hospitali. Taarifa zilienea kuwa kuna uvamizi umetokea, lakini ilikuwa ngumu kuweza kupata ushahidi sababu aliyesaliti ni polisi mkubwa, hivyo kuna namna ameshafanya kupoteza ushahidi wa kila kitu. Alibaki akisubiria Mr. Ford hali ikitengamaa ndipo aseme kama anajua neno aliyemfanyia nini, nani aliyemfanyia hivyo. Zilipokata wiki mbili, Hansi alipona kabisa na kurejea katika hali yake ya kawaida. Dawa na maombi aliyokuwa akifanyiwa alimsaidia kwa kiasi kikubwa na kuinuka tena. Kwanza alifurahi kumwona Mwamboka mbele yake na hali iliyomkuta nayo binti kuanzia uso wake ulionyesha wazi ni mjamzito. Alibadilika kidogo. Naomba unisamehe sana Mwamboka. Nahisi ni kama nilikuacha peke yako sehemu ambayo ulikuwa ukihitaji msaada wangu. Ah, usijali Hansi. Imeshapita yale, kikubwa na furahi na kushukuru kwamba sasa mume wangu umepona kabisa. Nakupenda Hansi. Nakupenda pia Mwamboka, malkia wangu, penzi ya roho yangu. Basi mama yao akawapa ushauri kwamba kutokana na hali ya Mwamboka kwa sasa abakie tu kule kijijini. Yeye ameuza mazao yake shambani, pesa atampatia Hansi arudi mjini kufungua hata biashara na mambo yake mazuri. Mwamboka akishajifungua ndipo atamtafuta tena. Ilikuwa ngumu kwao, kwani hakuna ambaye alitamani kuishi mbali na mwenzake. Walipendana upendo ule wa mwisho, lakini mwisho wa siku ilibidi waheshimu mawazo ya mama na kukubali kwa Mwamboka atabakia hivyo. Kilichofuata ni maandalizi kwa ajili ya safari ya Hansi kurudi mjini kupambana, ambapo safari hii ilikuwa ngumu kwao, kwani hakuna ambaye alitamani kuishi mbali na mwenzake. Walipendana upendo ule wa mwisho, lakini mwisho wa siku ilibidi waheshimu mawazo ya mama na kukubali kwa Mwamboka atabakia. Hivyo kilichofuata ni maandalizi kwa ajili ya safari ya Hansi kurudi mjini kupambana hapo. Safari ili alimwahidi mkewe atapambana kwa nguvu zake zote. Basi baada ya siku 3 safari iliwiva, na asubuhi Mwamboka akiwa na mama yake walimsindikiza Hansi mpaka kituoni, huku binti akiwa analia kwani mazoea na tabu. Hali kadhalika Hansi naye alilia kumwacha mkewe na kuahidi, mke wangu, naenda kupambana kwa mara nyingine. Ushapitia tabu nyingi, inatosha sasa. Sawa, nakuombea ufanikiwe Hansi, lakini nikuombe kitu cha muhimu. Endapo utafanikiwa ukapata pesa, basi utamrudishia Heri shilingi 200,000 alinipatia kama kunilaghai, na mimi nilizitumia kama nauli na huduma zingine kuja huku kijijini. Usijali mke wangu, najua yote hayo umefanya kwa sababu yangu. Sitokuangusha, mlee vizuri mtoto wetu ajaye. Basi walikumbatiana kiasi cha dakika 10 ndipo mama Mwamboka aliwashtua baada ya kuona gari la kuelekea mjini kunako stendi ya mabasi. Hivyo Hansi ilibidi awai na kumwacha Mwamboka akiwa anamwaga na kumpungia mikono huku machozi yakiwa yanamtoka. Wiki mbili hizo zilipita, Monica alifanikiwa kumpata mtoto wake, kwani kijana aliyempa kazi alifanikisha kazi zote, alimtafuta Stella na kumnyang'anya mtoto. Hivyo Monica ushindi ulikuwa kwake kwa kila upande.
Alifaulu. Huku Mr. Ford alifanikiwa kuwa sawa, yani kuruhusiwa kutoka hospitali, lakini alipooza kuanzia begani mpaka chini ya miguu, yani akawa hawezi kufanya kitu chochote. Hata kuongea alikuwa akiongea kwa tabu, na alichokisema ni kwamba wale polisi aliyepewa kumlinda alimgeuka, ambaye alitafutiwa bila mafanikio. Familia ilikuwa katika wakati mgumu. Kwanza walipoteza mapesa, yani pesa za wawekezaji. Pia baba alikuwa katika hali hiyo. Kiujumla mambo yalikuwa magumu kwa upande wao. Basi baada ya wiki moja, wafanyakazi wote wa kampuni yake walifika nyumbani kufanya naye kikao, bosi wao wajue jinsi watakavyolipa pesa za watu za mwekezaji. Pesa ni nyingi, na kwa taarifa aliyopata ni kwamba mwenyewe aliwekeza tajiri kutoka nje ya nchi aliitwa Mr. Roy. Hataki chochote zaidi ya pesa zake, la sivyo kuanzia kampuni mpaka nyumba, magari na kila kitu atachukua kawapa mwezi mmoja tu. Watu walichanganyikiwa. Veronica kwa hasira akasema na kupaza sauti, baba, kiko wapi sasa? Iko wapi thamani ya kaka Hansi? Thamani ya kaka Hansi ndio itaonekana sasa. Alikuwa kidume, aliingia ubia na watu kibao, lakini hakuwahi kupoteza hata siku moja. Sidhani kama angevamiwa kizembe. Mtoto wa kiume daima atabaki kuwa mtoto wa kiume. Je, nani atasimama kama kiongozi wa kampuni? We hali yako ndo hiyo. Mimi sijasomea uongozi baba, nimesomea uhasibu. Ina maana kwa mara ya kwanza kampuni inaongozwa na mtu ambaye ni nje na familia. Unadhani ndani ya mwezi mmoja basi yote yani itakuwa imerudi hata robo yake? Aliongea Veronica huku akizidi kulia mpaka watu ikabidi wamtulize, wamkalishe chini, asiongee vile, atazidi kumpa maradhi baba yake. Lakini ghafla kuna mtu alijitokeza na kujibu, mimi naweza kuongoza. Mtu huyo alikuwa ni Monica. Vero alizidi kukasirika, akataka kusimama na kumlukia Monica, ikiwezekana ampe, yani amzabe hata makofi, lakini akazuiliwa. Kelele wewe, kama nani unaweza kuongoza kampuni? Unajua tabia ya tofali iliyojengwa kampuni? Nyamaza wewe, ndiye chanzo mpaka kakaangu akafukuzwa sababu yako. Kibaraka mkubwa wewe. Monica alitabasamu kisha akajibu, mimi sikuropoke kama wewe. Nimesoma chuo kimoja na fani mmoja na Hans. Naweza uongozi. Halafu nayemwomba anipe haya madaraka ni baba yako, sio wewe. Ndio nitamuonesha kuwa naweza sababu ameniamini tokea zamani. Hata Bineli ilibidi amtulize Monica. Usijali Monica, tulia. Vero amechanganyikiwa tu, achana naye kwa sasa. Hapa tuangalie jinsi ya kulipa deni la watu jamani. Usijali Monica, tulia. Vero amechanganyikiwa tu, achana naye kwa sasa. Hapa tuangalie jinsi ya kulipa deni la watu jamani. Vero kuona vile akaondoka zake, kwani ashavurugwa. Hata kikao chenyewe hakutaka kusikiliza tena. Alipanda kwenye gari kwa hasira na kuondoka zake, lakini ikumbukwe bado ile barua ambayo Amadi aliandika ipo kwenye gari lake. Kutokana na hasira alizokuwa nazo hapo, alijisahau kuisoma. Akili yake ilimtuma kwanza aondoke tu akapoteza mawazo. Sasa upande wa Hansi mwenyewe aliporudi, alilifungua lile duka la mkewe, kwani na kuagiza mzigo mpya, akawa anauza huku akijitahidi kuweka akiba. Sasa siku hiyo alikuwa amekwenda uwanja wa ndege, kwani kuna nguo nzuri za kike aliziagiza kutokea Uturuki, hivyo akaenda kuzipokea. Akiwa amekaa anasubiri utaratibu, mara ghafla kuna mtu alimshtua na kumuita Mr. Hansford. Hansi kugeuka akamtizama, alimkumbuka ni bilionea mmoja ambaye aliwahi kufanya naye kazi kupitia kampuni ya baba yake kama mwaka mmoja uliopita. Wow, Mr. Arnold, habari za masiku? Salama, za kwako? Safi, vipi una safari? Hapana, kuna nguo kidogo niliagiza ndo zinaingia mchana huu za biashara. Unajua tena msimu wa sikukuu. Kwa nakuja hivi. Nimewekeza huko. Oh, nguo za biashara, kwani unauza nguo siku hizi? Ni story ndefu sana. Lakini kwa ufupi nauza nguo. Mr. Arnold alishangaa. Kwani kuna chochote kimetokea? Unaweza kunielezea? Ulifanya kazi na mimi kwa uaminifu mkubwa mpaka nikavutiwa na mimi kufungua kampuni kama yenu huku Tanzania. Kama hutojali tukae, unaweza kunielezea? Basi Hansi ilikuwa ni kama zari kwake. Waswahili husema kaokota dodo kwenye mpera. Walikaa na kuzungumza. Ni hatari. Hansi alimueleza kila kitu bilionea Mr. Arnold yule, hali halisi ilivyomsibu na kupelekea mpaka maisha yake kwa sasa kwa vile. Mr. Arnold aliumia sana kusikia vile. Pole sana, Ni mitihani tu, kwani hata mimi mpaka leo nimekuwa mtu mkubwa ambaye nina kampuni yangu, nimepitia matatizo mengi na majaribu mengi. Kwa hiyo usikate tamaa, zaidi nikwambie kuwa tuko pamoja na nitakusaidia. Hansi alishangaa kusikia vile kuwa atasaidiwa. Hakuamini kabisa, na kweli Mr. Arnold alimwachia business number yake, yani business card, kuwa atamtafuta kesho asubuhi katika kampuni yake ambayo alimtajia ilipo. Zilikuwa ni habari njema sana kwa Hansi. Wiki moja baadaye, ambapo katika kampuni ya Mr. Ford mambo yalianza kuwa magumu. Monica ndo aliaminiwa na kupewa majukumu ya kuongoza kampuni. Kwanza kazi iliyopo ni kuhakikisha kampuni inalipa deni wanaodaiwa ndani ya mwezi mmoja. Monica alipiga hesabu zake akaona ili kampuni ile iwe yake sasa ni awasiliane na huyo mwekezaji, kwani pesa anazo, ajifanya anamlipa kama kumpoza, lakini katika kila kitu yani ziwe chini yake. Basi binti alifanya taratibu na kumtumia ujumbe tajiri yule kumweleza kuwa anahitaji waungane, kama ni pesa zake atamlipa, ila ana mazungumzo naye private. Tajiri yule alipopata ujumbe ule ambao uliambatana na picha na jumlisha binti hakuwa mbaya, alikuwa naye ni mrembo kiasi chake, hivyo maelezo na picha vilimvutia tajiri yule. Akakubali mazungumzo hayo ya siri na Monica na akaahidi kuwa wiki ijayo atakuja Tanzania kuonana na Monica. Monica alifurahi sana alipopata majibu kuwa amekubaliwa na ajiandae wiki ijayo anakuja kwa ajili yake. Najiona mbali mimi Monica. Sasa nimekuwa boss wa kampuni hii. Kama haitoshi naonana na watu wakubwa. Sasa kwa gharama yote ile lazima familia hii inipige, yani inipigie magoti bila wao kujua kuwa nimewageuka. Alijisemea binti huyo kwa nyodo ya hali ya juu, aliona maisha ameshapatia. Upande wa Hansi naye alifanikiwa kupata kazi katika kampuni ile ya Mr. Arnold, na kwa kuwa alikuwa vizuri katika usingizi alipewa cheo cha ukurugenzi, yani katika kwa kuwa alikuwa vizuri katika masuala ya uongozi alipewa cheo cha ukurugenzi kuhakikisha anainua kampuni hiyo, kwani bado haikuwa kubwa kuweza kutambulika kama nje mpaka nje ya nchi. Hansi hakutaka kusubiri mipango yake ilipokwenda vizuri, alikwenda kumchukua mkewe pamoja na mama mkwe wake na kurudi nao mjini, kama amwangalie Mwamboka akiwa hapo mjini na sio kule kijijini. Alishinda kukaa bila mkewe karibu. Sasa siku hiyo majira ya usiku, familia ya Mr. Ford akiwa wanapata chakula, ndipo Bineli akawa anamuulizia Monica kuwa amefikia wapi juu ya suala la kutafuta pesa kwa kadri awezavyo ili alipe deni. Sijali mama, nawaahidi wazazi wangu kila kitu kitakuwa sawa. Najua bado siku kidogo tu tulipe deni, nawaahidi kiasi hata kidogo kitapatikana cha kupooza makali tajiri yule. Hata Mr. Ford alifurahi, japo hakuwa na nguvu sana, ila habari zile zilimfurahisha na kujisikia kama bado ana thamani licha ya kijana wake Hansi kutokuwepo katika kipindi hiki kigumu ambacho alikuwa anakipitia. Sasa upande wa Veronica alikuwa ni mtu wa kutoka asubuhi na kurudi usiku bila kujulikana wapi anakwenda. Siku hiyo aliporudi nyumbani akapaki gari, lakini kabla ya kushuka ndipo akagundua kuwa kuna barua ambayo aliiweka na hajaisomaga mpaka leo. Basi ndo akakumbuka na kuifungua akaisoma akiwa mle mle kwenye gari. Sasa wakati anaisoma, maana alikuwa nje ya nyumba kwao, yani nyumbani kwao. Anabaki gari nje, anataka kushuka, kwa hiyo taa za kwenye gari zilikuwa wazi, bado hajazima. Monica kwa wakati huo naye alikuwa hajalala, alikuwa macho akimbembeleza mtoto wake ambaye alikuwa akilia. Sasa katika kuzunguka mara dirishani mara mlangoni, ndipo kwa dirishani akamwona Monica akiwa kwenye gari anasoma barua fulani hivi, akionekana machozi yanamtoka kana kwamba ni kitu kizito amekisoma. Monica alishtuka, akapata wasiwasi, machale akamcheza. Sasa akatoka kwa kumpeleka mtoto katika chumba cha msichana wa kazi ambaye huwa anaishi hapo kumwangalia mtoto wake. Sasa akamtaka ambembeleze mtoto, kisha yeye akatoka sasa kwenda kuangalia, kwani kwa sasa anajua kuwa ameshafanya maovu kibao, hivyo lazima awe na wasiwasi asije kuwa anajulikana. Basi kwa kuwa watu walikuwa wamelala, taa sebuleni ilikuwa imezima, ndipo Monica naye hakuiwasha zaidi, alifungua mlango, kwani ulikuwa haujafungwa kwa ndani. Kwa kujua Vero hajarudi, naye akafungua na kutoka taratibu. Alinyata mpaka katika gari lile la Veronica, akachuchumaa kwa nyuma ya kioo ambacho Veronica ndo alikuwa amekaa akisoma barua ile, naye akawa anatafuta namna ya kuisoma ile barua. Unaambiwa penye nia pana njia. Monica akaona ujumbe ule kuwa ni maalum kwa Hansi, kwani kichwa cha habari kiliandikwa kutoka kwa Amadi.
kwenda kwa Hansi. Binti alishtuka, akajua kwa vyovyote vile kumbe Amadi aliandika barua. Ina maana alisema ukweli au? Maswali yalijaa katika kichwa cha binti. Mara ghafla akasikia sauti ya Veronica akipiga kelele kwa uchungu. No! Ina maana alishaisoma ile barua. Kisha binti akashika barua ile na kushuka nayo sasa kwenye gari. Lakini aliposhuka hakumuona Monica. Monica ashakimbia Veronica, sasa akaanza kupiga kelele kuita wazazi wake watoke waone. Sasa ile anaingia sebuleni, mara ghafla alipigwa na kitu kizito nyuma kwenye ubongo pale pale, akahisi mapicha picha. Binti akaanguka. Kumbe ni Monica ndo aliwahi ndani kujificha na kumvizia Veronica asije kusema chochote. Kisha alipoanguka akawahi kumpokonya ile barua na kwenda kujificha, maana aliona watu wakitoka kuja kuangalia, kishafika ni Bineli, sababu walisikia kelele ya Vero akiwaita. Bineli kufika sebuleni kawasha taa ndo kushtua amuona binti yake akiwa ameanguka, damu zinamtoka puani. Vero! Alipiga kelele mwanamama huyo na kumkimbilia binti yake. Sasa Monica baada ya kukimbia kujificha akatafuta upenyo na kurudi chumbani ili ajifanye kuwa alikuwa chumbani. Alifika chumbani akiwa na hema, ndipo akapambana na yule msichana wa kazi, naye amembembeleza mtoto mpaka amelala. Akaona akamlaza chumbani, lakini alishangaa hakumkuta Monica chumbani kwake, na badala yake anarudi huku yupo mbio mbio, yani ana hema, yupo hemeni hai hai tu. Hadi Monica mwenyewe alishtuka, lakini binti msichana yule wa kazi naye akatoka kwenda sebuleni kuangalia nini kinaendelea. Binti yule aliitwa Naima. Alipofika sebuleni na kumkuta Bineli akilia, huku Mr. Ford ndo akijikongoja mwendo wake mdogo mdogo, huku Veronica akiwa chini anavuja damu tu. Naima machali pale pale alimcheza, akaunganisha matukio kwamba Monica hata siku moja hajawahi kumletea mtoto usiku ambembeleze, halafu amerudi akiwa anakimbia na hema. Huku chini Veronica ameanguka, kaona hapo kuna jambo. Pale pale Monica naye akajitokeza na kupiga kelele akijifanya ameshtushwa na jambo lile. Mama, hakuna haja ya kulia, twende hospitali haraka tumpeleke. Ilibidi sasa wasaidiane kumpandisha Veronica kwenye gari na kwenda hospitali, Monica pamoja na Bineli, huku Naima alitakiwa kubakia na mtoto. Basi Monica alimtuliza Mr. Ford ambaye alikuwa akilia, alijiona na mkosi mwana wa pili huyo hajulikani nini kimempata. Alilia sana bila majibu. Sasa Naima akaamua kurudi kule chumbani kwa Monica akamwangalia mtoto, kwani Monica kaenda hospitali. Lakini ghafla akaikuta ile barua ambayo Monica amempokonya Veronica, na ile imedondoka bila kujijua, na ilidondokea chumbani kwake, lakini aliiona ni Naima. Binti akaiokota na kuanza kuisoma. Alisoma yote mpaka mwisho, kuimaliza akapata ushahidi 100%. Siri nzito akaijua. Veronica akaanza kuifungua barua ile, lakini mara ghafla bibi yake, basi binti yule wa kazi akawa amejua siri nzito ambayo inaendelea. Upande wa Mwamboka akiwa amelala, mara alishtuka na kupiga kelele mpaka mumewe Hansi akaamka na kumuuliza, vipi mke wangu, kuna tatizo? Hansi, nimeota ndoto mbaya sana kuhusu familia yako, ni kama wana matatizo. Hansi kusikia tu vile kwamba kuhusu familia yake, hakutaka hata kuendelea kusikiliza zaidi, akamtuliza mkewe kuwa alale. Mume wangu, nielewe ninachokwambia. Mke wangu, mi familia yangu ni wewe na mama na mwanangu huyo ajaye, basi ndio naitambua. Hao wengine siwatambui. Sina wazazi mimi zaidi ya Veronica ambaye naamini ipo siku tutakutana. Hapa Nancy, pamoja na yote yaliyotokea, lakini ile itabaki kuwa familia yako tu. Nahisi kuna shida. Hawezi kupata tatizo, ni matajiri wale, wana pesa, ndio maana mpaka wakawa jeuri na kukataa damu yao wenyewe na kuikubali damu ambayo sio ya kwao. Sitamani ndio kuongelea hizo habari. Mwamboka aliona mpole kwanza, akanyamaza, lakini moyoni mwake hana wasiwasi juu ya ndoto ile. Basi upande wa Veronica alifikishwa hospitali na kupatiwa huduma ya kwanza, kwani alipata jeraha kichwani. Asubuhi Monica akiwa bado yupo na Bineli hospitali, ndipo Monica mwenyewe akamwambia Bineli, mama, rudi nyumbani ukamwangalie baba, kwani hatuwezi jua hali yake inaendeleaje baada ya kumwona Veronica amepata matatizo. Hapana mwanangu, sina hata hamu ya kurudi nyumbani, wewe jiandae uende nyumbani kwanza, mtoto anakusubiri. Kama haitishi uende kazini sasa hivi, hapataki kulala pale. Kumbuka tuna deni la watu, kajiandae uende kazini. Mimi hapa nabakia tu kumwangalia mwanangu. Hapana mama, mimi ni mwanao, nataka kukusaidia mamangu. Najua umechoka, nichukulie mimi kama mwanao mkubwa ambaye nataka kusimama Nitajitahidi huku nikichelewa naonana na daktari mzuri ambaye atabaki anamsimamia Veronica, kisha mimi nitakwenda kazini. Nitajitahidi kucheza pati zote, wewe nenda nyumbani ili upate kuwa karibu na baba pia mjukuu wako. Huwa anakuwa na amani nikiwa kazini huku mwanangu abakia na bibi yake nyumbani. Basi kwa maelezo yale Bineli alielewa, ikabidi aondoke na pale hospitali akamwacha kubwa la maadui Monica. Basi Monica nia na madhumuni ya kutaka kubakia pale ni kwamba anataka kumuua Veronica sababu ameshajua siri yake. Hivyo kabla hajapona na kusema ukweli wa kile alichokijua, akaona amalizie tu, kwani kwa sasa hataki kukwamisha kazi yake kwa vyovyote vile. Basi alipofika daktari akamkagua Veronica na kugundua kuwa amepata jeraha kidogo tu lilopelekea mshtuko mpaka damu ikamtoka puani. Hivyo alitaka kufanyia matibabu madogo madogo kisha atakaa sawa. Ripoti ile ilimfikia Monica na haikuwa nzuri kwa upande wake sababu hakutaka Veronica apone. Basi akakubali na kujifanya anamwomba daktari ajitahidi hakikisha wifi yake anakuwa salama. Hapana, kwa sasa katika kazi zangu natakiwa kuwa makini sana. Sitakiwi kumshirikisha mtu yeyote haswa ninapofanya uhalifu wangu. Natakiwa kusimama mimi kama mimi, sababu sijui ni yupi atanikwamisha katika kazi zangu. Na kama haitoshi, siku si nyingi tajiri Mr. Zaki anakuja. Hivyo natakiwa kuonana naye na nikizembea itakula kwangu. Alijisemea Monica kisha akaelekea katika wodi aliyolazwa wifi yake, akijifanya anamwangalia mara kwa mara, kumbe anatafuta namna ya kumuua Veronica. Sasa siku hiyo katika hospitali hiyo ambayo amelazwa Veronica, alifika Mwamboka akiwa na mama yake, kwani alikuwa akihudhuria kliniki kama ilivyo kawaida kwa wajawazito. Hivyo alifika akiwa na mama yake na kuketi kuanza taratibu kama ilivyo kawaida. Lakini Mwamboka hakuonekana kuwa sawa kabisa, kana kwamba kuna kitu kinamtatiza. Na mama yake aligundua hilo, akamuuliza, "Huyu mwanangu leo upo sawa? Naona tukiwepo kwenye taksi kama na mawazo hivi." Ni kweli mama, usiku nimeota ndoto mbaya kuhusu familia ya kina Hansi. Nahisi kama haipo sawa, na nilipomuuliza Hansi hajaonyesha kabisa kujali. Mwanangu, wewe kwa sasa kutokana na hali yako unatakiwa kutulia kabisa. Acha, angalia hali yako kwanza, halafu usiwe unajiweka na mawazo namna hii, haipendezi mwanangu. Sawa mama, basi bakia hapa, naenda kuonana na daktari wangu. Basi Mwamboka alimwacha mama yake na kuondoka, kwani hospitali hiyo ni kubwa. Hakutaka kumtembeza mama yake, akamwacha apumzike. Sasa katika njia ambazo alikuwa anapita bila kufahamu, binti alipita mpaka katika ile wodi ambayo amelazwa Veronica, lakini akasikia sauti ya Monica kabisa, japo hawajaonana siku nyingi, lakini alitambua hivyo, akajibanza sehemu na kumsikiliza alikuwa akiongea na simu. Hapo ofisini leo nitachelewa kufika, kama kuna wageni waonane na msaidizi tafadhali. Hapataki kulala hapo, kumbukeni tuna deni. Mwamboka akawa anasikia maneno yale kwa wanadaiwa. Hapo alishindwa kuelewa ni katika ofisi ile anayoifahamu ama vipi. Akaona endelee kuangalia, ndipo akamuona nesi akitoka katika chumba cha pembeni na pale alipokuwa Monica, na baadaye Monica akaingia yeye. Mwamboka alihisi kuna kitu, basi akachukua mtandio wa gauni lake alikuwa amelivaa na kujifunika kana kwamba asiweze kujulikana kwa urahisi. Kisha akapita huku macho yote akiwa dirishani katika wodi ile kuangalia kuna nini. Mara ghafla akamwona Veronica amelazwa na Monica amechukua mto uliokuwa pale anamsogelea kwa maana anataka kumnyonga. Binti alishtuka akapiga kelele ambazo zilimshtua Monica mpaka baadhi ya watu ikabidi wasogee kuangalia na kujua ni nani huyo aliyepiga kelele. Kisha Mwamboka akajificha kwenye maua hivi hakuonekana, alibaki anasikiliza watu wanavyoulizana ni nani aliyepiga makelele hayo. Ikabidi amtafute nyuma ya jengo na kila kitu kujua ni nani huyo. Sasa alipotoka Mwamboka akajitokeza na kwenda katika wodi ile. Alijidhihirisha kuwa ni Veronica ndiye kalazwa pale. Alimuita kwa sauti moja tu ikamzindua Vero na kutazama mbele yake. Alimwona Mwamboka hata binti ya kuamini. Wifi jamani, ni wewe? Ndio, ni mimi. Sikiliza, tuondoke hapa Monica, nataka kukuua sawa? Najua watakuja, watakuja. Toroka, mimi nakusubiri pale mbele. Kama ni kuuguza nitakupeleka hospitali nyingine sawa? Na ukitoka tu nitakuona. Jitahidi. Monica sio mtu mzuri kumbe. Sasa wakati Veronica anataka kuongea, mara alimwona Monica akiwa anarudi. Mwamboka akapiga hesabu kwa Akitoka Monica atamuona kwa mlangoni. Akaona pa kujificha ni chooni, wodi ile ilikuwa na choo pembeni. Akaingia humo akajificha. Kweli Monica akaingia na kumkuta Veronica akiwa ameamka tayari. Eh, wifi umeamka? Kelele zimekuamsha? Sijui ni chizi gani kapita kupiga kelele hapa. Veronica alimtizama Monica kwa hasira. Akakumbuka alichokisoma na kutaka kumwambia, lakini akakumbuka kwamba kaambiwa alitaka kumuua, hivyo akaona nyamaze, asije kumtibua zaidi, atafute namna ya kuondoka hapo. Muda ulikuwa unakwenda, mara alifika nesi ambaye alimtaka Monica atoke nje, sasa wanamfanyia huduma mgonjwa. Monica akamwambia muuguzi yule kuwa ahakikishe anamlinda asionane na mtu yote. Watu wakija aseme ana hali mbaya, hataki kuonana na mtu yote ile. Ai kazini kisha yeye atarudi muda si mrefu. Muuguzi yule alikubali sababu waliona yule ndo mtu aliyeachwa na mgonjwa. Hivyo inaonekana ni mtu wake wa karibu, wacha amsikilize anachokisema kwa mgonjwa asionekane na mtu yote na abakie pale. Basi muuguzi alipokuwa anataka kumhudumia, Veronica aliinuka na kukataa. Samahani, sijakula, naomba chakula kwanza. Oh, mgonjwa anataka kula, sawa, ngoja nikuagizie hata ndizi. Sawa. Muuguzi yule alipotoka tu, Veronica alijikongoja na kushuka kitandani. Akamtonya na Mwamboka atoke, kulikuwa na nguo zake zilizobadilishwa. Wakati analetewa akavaa haraka na kuondoka. Ina maana ngumu kujulikana kama ni mgonjwa sababu hana sare za wagonjwa. Mwamboka alimshika kidogo kidogo na kutoka mpaka kule alipo mama yake na kumtaka aondoke tu kwanza waende hospitali nyingine, sio pale tena. Mama Mwamboka alishangaa, lakini kwanza akaona wamsaidie Veronica kuondoka naye. Kuhusu imekuwaje atajua huko baadaye. Kweli walifanikiwa kumpeleka Veronica katika hospitali nyingine kabisa, ambapo napo alianza uchunguzi wa mgonjwa huyo. Zaidi Veronica alitoa ushirikiano kueleza alivyokuwa, kwamba alipigwa na kitu kizito, yani kisogoni. Wifi, habari za siku jamani. Yeye nakuona kama malaika ambaye umeteremshwa kuja kunisaidia. Asante sana, ongeza kuni yule kumbe ni mbaya. Yaani sijapata kuona. Sijali Veronica. Nilikuwa na mashaka sana kuhusu ninyi. Kikubwa tushukuru upo salama, kwanza pumzika, wacha mimi niwasiliane na Hansi. Basi ilibidi Mwamboka na mama yake watoke kwenda kukaa nje, ambapo Mwamboka ndo alimueleza mama yake kilichotokea, jinsi alivyomshuhudia Monica akitaka kumuua Veronica. Aisee, Monica ni mwanamke nyoka kabisa. Hafai kabisa, na roho mbaya sana. Acha tu mama, yeye ni mtihani sana na roho ya kipekee yake yule. Sasa wakati Hansi naye akiwa anaendelea na kazi, kwani alikuwa akifanya vizuri tokea afike ofisini hapo. Mambo yalianza kwenda vizuri. Kwanza aliweka sheria na kuwapangia wengine majukumu ambayo yanasaidia kwa kasi kubwa kwa kuleta mafanikio. Ofisini hapo alikuwepo mrembo mwingine ambaye aliitwa Sara. Huyo alikuwa ni mtu wa idara ya uhasibu katika kampuni hiyo. Basi Sara siku hiyo alimfuata mkurugenzi ambaye ni Hansi na kuomba ruhusa akidai kuwa kuna mahali anakwenda. Hansi alimkubalia, lakini alimpa muda maalum baada ya lisali moja kisha amesharudi kuendelea na kazi. Sara aliondoka na moja kwa moja alikwenda mpaka katika kampuni anayofanya kazi Monica, ile kampuni ya Mr. Ford, na itaka kuonana na Monica. Kwa bahati nzuri Monica na kwa wakati huo alikuwa ameshafika, hivyo aliruhusiwa kwenda mpaka ofisini kwa Monica. Walipoonana wote walikumbatiana kuonyesha walikuwa wakifahamiana sana. Leo maajabu sana, Sara, wewe umekuja kunitembelea? Habari za masiku, uko wapi wewe siku hizi? Salama tu. Mimi nipo, yani nimekutafuta sababu nina ubuyu sio poa. Ushaanza nini tena? Kuhusu mumeo, kumbe siku hizi hafanyi kazi tena hapa. Namjua mumeo japo hanijui. Mume wangu unamaanisha Hansi au? Ndio. Umemwona wapi kwani? Katika hiyo kampuni ninafanya kazi. Nilikuwa likizo nimerudi leo kutambulisha mkurugenzi mpya. Pozi limeniisha. Kumwangalia ni mumeo Hansi. Monica alishtuka kusikia vile. Hakuamini maana ni siku nyingi hajaonana na Hansi na wala hajui wapi alipo, lakini leo ndo alisikia habari zake. Ilibidi akae tayari kwanza. Ha? Nahisi kama ndoto jamani. Sasa nafanya kazi kwenye kampuni, kapata kazi pengine, kumbe. Ndio. Tena ni mkurugenzi, bosi mkuu, ni anampenda kupita maelezo. Jumlisha anafanya kazi vizuri, huacha kabisa. Nilisikia tetesi kuwa mmeachana, ndio maana nikaja, kumbe kweli mmeachana. Inaonyesha ni zamani. Ah, ndio, ni muda sasa mimi naishi kwao na yeye alioa mke mwingine. Nadhani wanaendelea na maisha yao, lakini nahisi kama nahitaji kuanzisha mwanzo mpya. Mimi na Hans natengeneza mazingira ambayo yatamfanya asikatae nitakachotaka kwake. Kuna dili hivi?
Karibuni likipita tu naanza kumtafuta Hansi wangu jamani. Haya bwana, wewe nakujua ukiamwaga lako kukubali kushindwa. Wacha niondoke bwana, maana kanipa lisali moja tu nimesharudi kazini. Basi ikawa hivyo. Sawa Sara, asante kwa taarifa, lakini rafiki yangu. Basi Sara aliondoka zake na kumwacha Monica akijisemea kama anaweza kuweka familia yote ya Mr. Ford ikasimama na kunisikiliza mimi, je, Hansi nitamshindwa? Wote ambao wanaita miiba katika maisha yangu sasa ni wakati wao kuniachia. Kwanza huyu Veronica naenda kummaliza naye muda si mrefu, kisha Mwamboka kama yupo na Hansi naye atafurahi safari hii. Sasa wakati anatafakari, mara ghafla simu yake iliita na aliyempigia alikuwa ni Bineli. Hello Monica, nipo hapo hospitali, naambia mgonjwa kazuiliwa kuingia ndani, nimechachamaa sana, naingia hayupo, eti ametoroka. Ametoroka? Hadi Monica alichanganyikiwa. Haraka akajiandaa na kwenda hospitali. Upande wa Hansi naye alipigiwa simu na mkewe na kuambiwa hospitali waliopo aweze kufika kwani kuna dharura. Hansi alitii na kufika haraka sana, lakini kufika ndipo alimkuta mdogo wake Veronica ambaye alikuwa ameshaamka, yupo macho, kashapata matibabu. Walikumbatiana mtoto na kaka yake huyo, kwani hawakuonana muda mrefu. Kisha ndipo Mwamboka alimhadithia mume wake kila kitu walichokiona hospitali, na Vero naye akaelezea kile alichokisoma kwenye barua. Hata Hansi naye alishangaa na kuona kweli Monica sasa amefika pabaya. Sasa baada ya Veronica kuhadithia habari za kampuni kudaiwa anataka kufirisika na Monica ndiye anaongoza kwa sasa, Mwamboka alicheka akili yake. Mwamboka alichekecha akili yake, akaona kama Monica anaweza kuwa anahusika kwa asilimia zote katika hilo. Akamwambia mumewe, Hansi mume wangu, mimi naona hapa ni kusahau yaliyopita kwanza, tugange ajayo. Kwa hali iliyopo sasa hasira hazitakiwi Hansi. Sahau yote yaliyopita na uingie kati kusaidia kampuni yako. Hata Veronica alimuunga mkono Mwamboka, akamwambia kaka yake, kaka, tambua kwamba ile kampuni haswa ni yangu mimi na wewe, nawe ndio kiongozi. Pambania kaka, Monica afai yeye ndiye anahusika na tukio la pesa na kupelekea baba kwa vile, kwani mpaka sasa ukichunguza gari lake nyumbani halipo, alikuwa akitembelea mwanzo. Tokea baba apata hayo matatizo, gari lake silioni. Na mbali na hilo, siku ile ya mkutano wa makabidhiano alikuwa anahangaika tu kana kwamba kuna mpango wake alikuwa anaupanga. Wazazi wamemwamini kwa kujua yule mtoto ni wetu, lakini kumbe sio wa kwako. Hansi barua ile ilijieleza kila kitu. Watu wanyamaza kimya kwa muda, lakini Hansi alionekana kuwa na hasira zaidi. Kwanza kusikia kwa kupitia yeye ndio maana akapata yale matatizo macho. Kama haitishi kasingizia mimba ya uongo. Japo alikuwa akijua tokea mwanzo, lakini wazazi wa Hansi waliamini nia ya kijana wao na huko kuiba pesa. Nikimpata Monica sitomwacha, nitamnyonga kwa mikono yangu hii miwili. Aliongea Hansi kwa hasira sana, lakini Mwamboka akamwambia, hasira huwa haijengi mume wangu, siku zote inabomoa. Hapa kumkamata Monica ni kujipanga tu, kujua mipango yake, na tutaweza kumdhibiti. Kwanza ni kuwa na utaratibu, ikiwezekana sisi tujipange na watu wa kutosha, sababu kama aliamua kuiba pesa amezipeleka wapi? Hamuhisi kuwa huenda kuna kitu anataka kukifanya au anafanya kisirisiri? Kwa nini tusiweke hata kinasa sauti chumbani kwake? Wazo hilo watu waliliunga mkono, na kuhusu nani atafanya hivyo, Veronica alimpendekeza Naima, yule mfanyakazi wao, kwamba ndio atafanya hiyo kazi. Kwa sasa wazazi wangu wacha wajue nimepotea, ila Naima nitampanga aje achukue hiyo rekodi tutakayoiandaa akaiweke chumbani kwa Monica, tuone kama ana mipango, yaani ana mpango gani. Basi wazo la Mwamboka lilieleweka na wote wakakubali. Waliporuhusiwa wakarudi nyumbani kujiandaa. Kesho yake asubuhi Monica alikuwa akijiandaa kwa mgeni wake, kwani anaingia usiku wa kuamkia kesho, huku Bineli akahangaika polisi kuwa mwanae amepotea hospitali, lakini haikusaidia. Naima msichana wa kazi yule, mara iliingia SMS kwenye simu yake, namba ngeni. Toka nje huku nyuma peke yako. Naima alishangaa sana, lakini akaamua kwenda, na kufika alimkuta Veronica tayari anaendelea vizuri. Amevaa nguo kubwa kubwa kujificha. Davero, uko sawa? Ndio, sijambo. Vipi nyumbani, nini kinaendelea? Nyumbani wana wasiwasi tu, mama anahangaika kwa kutafuta, baba analia tu. Sasa sikia, wewe nyamaza kimya.
Kuna kazi nataka nikupe. Chukua hichi kinasa sauti. Hakikisha Monica akiwa hayupo, kakiweka chumbani kwake. Kifiche sawa? Sawa dada, lakini Monica namuogopa, kumbe ni mbaya. Kuna barua nimeikuta, nashindwa sasa nifanye nini? Iko wapi hiyo barua? Nimeichana chana na kuitupa, nimeogopa sana. Okay, sawa. Ufanye hii kazi na ukifanikiwa utaniambia kwa namba hiyo nilikupigia, sawa? Sawa dada. Basi alipomaliza Naima akarudi zake ndani na Vero akapanda kwenye gari, kwani alikuja na taksi akaondoka zake. Monica akiwa hajui hili wala lile. Walipomaliza kujiandaa akatoka kama kawaida yake kwenda kazini kuweka mambo sawa, kisha arudi kujiandaa kwa ajili ya mgeni. Naima alijifanya kama anambembeleza mtoto mpaka Monica alipoondoka akajifanya anakwenda kumlaza, kwani huwa anaingia chumbani kwa Monica kumlaza mtoto. Basi kazi ilianza, akawa anatafuta mahala pa kuficha kitu ile aliyopewa, kwani kwa sasa naye yupo upande wa Vero sababu ameshajua kwa Monica sio mtu mzuri. Sasa katika kutafuta ndipo akafika chumba, yani nyuma ya kabati, akakuta begi kama limefichwa. Akainama na kupitisha mkono, kulivuta lilikuwa zito mpaka ikabidi asogeze kabati ajipenyeze angalie, ndipo kufungua akakuta pesa. Naima alishtuka, akajikaza na kuzibeba akakaa nazo chini pale kuziangalia, na hela, yani ni hela nyingi tu, sio za kawaida. Binti alishangaa mpaka akasahau kilichompeleka, ndipo ghafla mlango wa chumbani humo ukafunguliwa. Alishtuka. Naima macho yalimtoka asijue cha kufanya, ndipo kutazama aliingia alikuwa si mwingine ni Mr. Ford. Baba, ni wewe? Ndio, ni mimi, nidhani hakuna mtu hapa, wote ameondoka, ndo nikasema niangalie sije kuwa mwizi. Mr. Ford sasa alipotazama chini si ndo akaliona lile begi la pesa. Hizi pesa? Naima kwanza akamwahi na kumtuliza akae chini, maana kwa afya yake alihofia asije akaanguka. Baba, hizi pesa nimezikuta humo chumbani kwa dada Monica. Amewafilisi hizo pesa mlizoibiwa katika kampuni ndo hizi. Baba, Monica sio mke mzuri. Kuna siri nyingi ambazo laiti ungezijua. Yaani ukizijua, sijui utakuwa kwenye hali gani. Naima akaanza kumsimulia Mr. Ford kila ambacho alikisoma katika barua ile, na pesa zenyewe ndio zile ambazo huenda kuwa ndo zimeibwa. Mr. Ford pale pale pressure ilimpanda, jumlisha na matatizo aliyokuwa nayo na habari ile ambayo haikuwa nzuri kwa upande wake, alianguka chini na kuanza kutapatapa. Naima ikabidi aanze kumuita baba, baba bila mafanikio. Na wakati ule hapakuwa na mtu pale ndani. Naima ilibidi apige simu haraka kwa Bineli ambaye bado alikuwa akishughulikia kesi ya upotevu wa binti yake. Ndipo simu ya Naima ikaingia akapokea. Halo mama, njoo nyumbani mara moja, kuna tatizo, fanya haraka mama. Bineli ndo alizidi kuchanganyikiwa. Ilibidi aanze kurudi kujua nini kimetokea huko nyumbani. Kwa wakati huo Naima alimvuta babake ambaye alikuwa hoi mpaka sebuleni, ili hata mama Bineli akija hamkuta akiwa sebuleni pale. Kisha haraka akarudi chumbani. Alichokifanya akabeba mtoto mgongoni, kisha pesa zile akazihamishia kutoka kwenye chumba cha Monica akazipeleka chumbani kwa Bineli na kuzificha uvunguni. Aliamini kule ni salama zaidi. Baada ya muda Bineli alifika na kumkuta mumewe kwenye hali ile. Alishtuka bila hata kujua imekuwaje. Alimtaka Naima wasaidiane kumpeleka kwenye gari ili wampeleke hospitali, kwani amezidiwa. Hivyo wote wanaondoka na nyumbani warudishia milango, maana kwa jinsi walivyochanganyikiwa hakuna ambaye alikuwa na wazo la kufunga kufuli kabisa. Walifika hospitali, mgonjwa akapokelewa na kuanza kufanyia uchunguzi, lakini Mr. Ford alilalamika akisema kwamba anamtaka Hansi, amtafutie kijana wake Hansi popote pale alipo. Hakutaka huduma yote zaidi, alimtaka Hansi. Ilibidi wamsikilize wahudumu wafanye kazi yao, lakini hali ilizidi kuwa mbaya. Aligoma kila kitu akidai kuwa wasihangaike, kwani haponi zaidi anamtaka Hansi. Bineli kusikia vile alizidi kuchanganyikiwa, akiangalia familia yake sasa imeshasambaratika. Hansi hajui alipo, Vero naye ndo amepotea, hajulikani alipo, na babao ndo hivyo, hali ni mbaya. Naima aliamua kumpigia simu Veronica, kwani ana yule namba ile ambayo alihisi huenda itasaidia. Kwa wakati huo Veronica alikuwa amekaa zake nyumbani na wifi yake Mwamboka, na alipoona simu kutoka kwa Naima alifurahi kwa kujua mpango umekamilika. Halo Naima, niambie. Dada, kuna matatizo baba, yani baba yupo hoi hapa. Navyokwambia anamtaka Hansi. Anamtaka Hansi? Ndio, mama amechanganyikiwa sababu huyo Hansi hajui alipo. Basi njoo hata wewe, huenda baba akapata walau afueni. Sawa, mpo hospitali gani? Hapa St. Francis ndo tupo. Veronica alikata simu na kumpa habari zile Mwamboka, mapo wote walishangaa sana. Haraka Mwamboka ikabidi ampigie simu Hansi na kumtaka arudi nyumbani kama ana nafasi, kwani ni dharura kubwa.
Baba, wacha ateseke wifi. Alimfukuza kaka kama hamjui. Leo anamuita wa nini? Kwanza sisi watoto wake. Hapana wifi yangu, punguza jazba, yule bado anaendelea, yani ataendelea kwa baba yenu. Hampasi kumkasirikia. Ilibidi Mwamboka ajaribu kumtuliza Veronica ambaye alikuwa na hasira kweli kweli. Basi baada kama lisali moja, Hansi aliweza kufika nyumbani hapo na kuelezwa hali halisi, naye aliungana na dada yake Veronica kwamba hakuna kwenda, huyo baba yao atajua jinsi ya kufanya sababu alishamkataa. Mwamboka kama kawaida yake akishirikiana na mama yake aliwashawishi wasifanye hivyo, hapasi kumlipizia mzazi hata kama amekosea kiasi gani. Lakini Mwamboka, mke wangu, kumbuka tumeshaanza kazi ya kumtega Monica. Sijui kama tutajitokeza alafu tukutana naye, si ndo ataanza tena kutufuatilia, mwisho tushindwe kujua mipango yake. Huyo mzee mwache tu, atapona na kurudi nyumbani, ataonana na sisi pale tukishakamilisha kazi yetu na kuona kweli tunamfaa kwake, ni tuna manufaa kwake. Aliongea Hansi kwa hasira sana. Hapana mume wangu, baba alikukataa, lakini tambua alikukataa hali ukiwa ni mkubwa, amekusomesha na mpaka kampuni alikupa wewe kijana wake, lakini kuna maudhui, yani kuna maudhi yaliyojitokeza, sio kwamba alikufanyia hivyo bila sababu. Tafadhali naomba nisikilize mume wangu, twende kuonana na baba yako wewe pamoja na wifi nyote, yule ni mzazi wenu, msije kukosa radhi zake kama baba. Basi mwisho wa siku alikubaliana na maneno ya Mwamboka, ikabidi watoke wote kwa pamoja na Mwamboka pia na mama Mwamboka akiwemo, walikuwemo, walikodi taxi na kuelekea huko hospitali. Upande wa Monica alirudi nyumbani akiwa na haraka, maana anakwenda kuonana na mgeni wake, lakini alishangaa kuingia ndani hajakuta mtu. Ikabidi aanze kumpigia simu Naima, lakini Naima hakupokea simu. Akampigia Bineli naye pia hakupokea simu. Akaanza kuangaza nyumba nzima kumuita baba, lakini mwisho wa siku akagundua kuwa hata baba Mr. Ford hayupo. Kama baba hayupo, ikiwa inawezekana amezidiwa, ampeleka hospitali. Sasa nimewapigia simu hawapokei. Nishapata sababu ya kutokwenda hospitali. Hivyo acha nikaandae mazingira ya kukutana na mgeni wangu. Alijisemea Monica, kwani nilipata kujua kwamba huenda baba kazidiwa, ndio maana wote hawakuwepo pale, yani hawapo. Nitaka amempeleka hospitali na mwanae alijua atakuwa kwa Naima mikono salama. Hivyo akaingia chumbani kwake akachukua ile fuko la pesa ndiye akampoza yule tajiri, kisha ampange naye apange mipango yake miovu. Binti kufika eneo alikoziweka zile pesa, sema akakutana, yani hamna kitu. Alichanganyikiwa kupita kiasi, jasho lilianza kumtoka. Alitafuta kila mahali bila mafanikio. Akahisi labda Naima ambaye huwa anaingia chumbani kwake amechukua, japo kwa eneo alipoziweka hakutegemea mtu yote kuchukua, lakini ndo hazipo. Binti alichoka na kuchoka, akili yake iliganda, asijue cha kufanya. Upande wa kina Hansi wao walifika hospitali na kupokelewa na Naima mpaka wodini. Hali ya mzee ilikuwa tete, mpaka mama Hansi alishangaa kumuona kijana wake na binti yake kumbe wapo pamoja. Mzee Mr. Ford kwanza alianza kulia huku amemshika mkono kijana wake Hansi. Nashukuru sana kwa kupata mwanangu, sikutegemea, naomba unisamehe, sikujua kabisa kuwa Monica sio mwanamke, ni shetani. Nachokuomba kwa pesa zipo nyumbani pale ukalipe deni, kampuni bakie ni wewe tu, yani bakie na wewe tu. Hatua ilipofikia. Mke mwema ni Mwamboka, ulichagua upande mzuri mwanangu, mpende mkeo, huyo ndiye mke wako mwenyewe, unamuita malkia wako. Hakika umempata malkia wako ni Mwamboka. Naomba usimwache daima, wewe ni nguzo, simama, rekebisha kila kilichoharibika. Naamini nyuma yako yuko Mwamboka, kila kitu kitakaa sawa. Watoto walisikitika na kuanza kulia. Maneno yale yaliwachoma, ndipo ghafla Mr. Ford alikaa kimya na kufumba macho huku amemshika kijana wake Hansi. Hakuna alielewa zaidi ya Hansi ambaye aliwataka watu watoke nje, kisha akamfumba macho babake. Alijikaza kiume na kumfunika. Hapo ndipo wengine waliokuwa dirishani walichungulia walipata kuelewa nini kinaendelea. Kilio kilitawala. Bineli alimkumbatia na binti yake huku Hansi akimkumbatia mkewe. Kauli ile ya baba yake kwamba hakuna kitakachoharibika endapo nyuma yake atakapo Mwamboka, basi alimkumbatia kwa hisia na kulia kiume. Wakiwa bado wanaendelea kulia, ndipo Mwamboka akamwambia mumewe, nadhani nataka kujikaza Hansi, kabla ya yote uende nyumbani ukachukua hizo pesa, kwani muda si mrefu pale wageni wengi wataanza kuingia mara baada ya kusikia taarifa hizi, na Monica hatujui anaweza kuwa wapi sasa. Hansi akaona ni sahihi, lakini je, hizo pesa zipo eneo gani?
Hapo alishindwa kuelewa. Baba yake ndo alikuwa ameshapoteza maisha, huenda angemuuliza. Lakini ghafla alishikwa na Naima akamwambia, kaka, pesa alizosema baba nimezificha mimi chumbani kwa kina mama uvunguni. Hasa akapata kujua, ikabidi aondoke na kuacha familia hapo bado wanaweka mambo sawa, kisha nao ndipo arudi nyumbani kwa maandalizi ya msiba. Sasa upande wa nyumbani, Monica naye alikuwa busy kutafuta pesa zile bila mafanikio. Akaanza kupata wasiwasi kama pesa hazipo basi kuna siri fulani imejulikana. Hapana, mbona anaogopa? Sasa baba hayupo kwa vyovyote vile, amepelekwa hospitali na huko kaenda kwa sababu gani? Au aligundua kuwa na pesa ndio maana akazidiwa, kwa mshtuko ndo kapelekwa. Na kama kagundua, je, pesa ziko wapi? Hapana, huenda alimpata Veronica, hakupotea na amewambia ukweli. Sasa itakuwaje? Pesa labda ameenda nazo benki, hawezi kuziacha hapa tena. Machari alianza kumcheza Monica, akaona hapo ni yeye kuondoka tu, kwa vyovyote vile hakuna usalama, sababu akiunganisha matukio kama pesa hazioni, Veronica alipotea hospitali, halafu nyumbani hakukuta mtu. Hapo alihisi kwa vyovyote vile kuna kitu hakipo sawa, lazima aondoke kwanza asome hali ya usalama. Lakini kabla hajaondoka, binti alipata wazo la kwenda kukagua chumbani kwa Bineli. Alihisi huenda pesa zikawa zipo kule. Basi akaingia binti huyo na kuanza kutafuta tafuta, lakini ila anatizama uvunguni, akaona mfuko ule wenye hela. Monica aliona ni kama zahari kwake, haraka kuchukua na kuanza kuondoka. Alipitia mlango wa nyuma, na wakati huo Hansi naye ndo alikuwa amefika kupitia mlango wa mbele, hivyo ni walipishana. Hansi alikuwa na haraka sana, akaingia ndani na kwenda moja kwa moja alipoelekezwa chumbani kwa wazazi wake, lakini akakuta mazingira yapo ovyo ovyo, kana kwamba kuna mtu alikuwa akifanya msako, hivyo anapangua pangua vitu bila hata kupanga. Na alipoangalia chini sasa eneo husika alipoambiwa na kukuta mfuko wenye hela, akajua fika hiyo, yani huo ni Monica, itakuwa ameshawazidi manini, yani Monica kashawazidi maarifa. Monica aliita kwa hasira Hansi sababu anajua ndiye mbaya wake ambaye amemvurugia maisha yake na familia yake. Monica baada ya kuondoka pale, kuna mahali alikwenda ambapo kuna nyumba moja ndogo. Hiyo nyumba anaifahamu yeye kama kwamba aliandaga imsaidie endapo kuna chochote kitajitokeza. Hivyo aliingia kwanza na kukaa chini, akili yake ilivurugika. Alichoka kupita maelezo, akipata wazo la haraka haraka kwamba kabla usiku hujaingia kwenda kumpokea na kuonana na mgeni wake, aende hospitali akafanya uchunguzi. Anajua familia yake ile penda kutibiwa hospitali ya mkoa St. Francis. Hivyo akaona kwanza aende akachunguza ajue kinachoendelea ni kitu gani, ili ajue anajipanga vipi kwamba watu mshamsanukia au bado. Basi alitoka haraka, ambapo kwanza alipitia katika duka la nguo, akajaribu kununua nguo kubwa na juu mtandio ili ajifiche asiende akiwa na sura wazi atajulikana bure. Basi akaanza kwenda hospitali ya St. Francis ambapo ni kama alibahatisha kufika akamwona Hansi naye akiwa anaingia getini, yani ndo anatoka kule nyumbani. Mwamboka alishangaa sana. Monica alishangaa sana na kujisemea, he, mpaka Hansi amekuja hivi kuna usalama kweli? Hapa ngoja tu nimfuatilie mpaka nijue ukweli. Basi binti alianza kumfuata Hansi bila kujijua na akafika karibu na wodi aliyokuwa amelazwa Mr. Ford, kwani ndo familia yote walikuwa pale. Monica alipata kuwaona tu kuanzia Mwamboka, Veronica wote hapo. Sasa hapo akaweka tiki kwamba familia yote pale wameshajua ukweli wake, hataki kujitokeza hata kwa bahati mbaya. Lakini pale pale akamwona Hansi akiingia wodini na baada ya muda alitoka akiwa na wauguzi wamebeba mwili wa Mr. Ford. Sasa anakwenda kuhifadhiwa kwa ajili ya taratibu zingine, kwani alikuwa akisubiriwa Hansi mtoto wa kiume. Monica alizidi kushangaa, hakuamini nilipata kujua fika yule ni Mr. Ford. Yule ni Mr. Ford amepoteza maisha. Ndio kwa mshtuko au? Na huyu Hansi na Mwamboka ametokea wapi? Haya ni maajabu kweli. Alijisemea Monica huku akiendelea kutizama kwa makini, lakini mpaka pale alishaona kama hakuna usalama kwa upande wake, na kama ni siri zake kwa vyovyote vile itakuwa wazi madam Veronica yupo. Basi Hansi alisaidiana na wauguzi wa pale mpaka wakaenda kumhifadhi mzee wake katika eneo maalum la kuhifadhia miili. Walipomaliza ndipo wakakusanya familia yake sasa waondoke kwenda kupanga mipango ya mazishi. Waliondoka huku Monica akiwatizama huku akiwa na hofu. Waliondoka huku Monica akiwatizama. Hakuwa na hofu tena sababu alishamwona mwanae yupo mikononi salama. Kikubwa aliwahi na kuwajua mapema. Sasa kina Hansi walipofika nyumbani ndipo Bineli akatoa wazo kwa Monica apigiwe simu, huenda ajue kinachoendelea, ila akija tu amkamate ikiwezekana.
Ndipo Hansi akaambia kuwa umeshachelewa, kama pesa ndani amekuta hamna. Nani alichukua kama sio Monica? Kwa vyovyote vile lazima atakuwa anajua ukweli. Hivyo aliona wamwache kwanza wamalize swala lipo mbele yao. Basi usiku ule Monica alijiweka sawa na kwenda kumpokea mgeni wake ambaye alifika mishale saa 7 usiku na kumpeleka katika hoteli kubwa yenye hadhi yake. Monica alivaa kimtego na kujiandaa kama tajiri akimtaka kimapenzi. Basi binti yupo tayari, na kwa kweli wanaume wameumbiwa matamanio. Kuna baadhi ya mambo ambayo wakiona wengi wao huwa ni ngumu kufunika kombe mwanaharamu apite. Hivyo alipata kustarehe na binti huyo ambaye alijipanga kumkonga nyoyo kisawasawa katika kitanda. Asubuhi sasa Monica aliagiza chai na kuletewa na wahudumu mpaka kule chumbani. Tajiri Mr. Zaki alikuwa akimtizama tu jinsi Monica alivyo mrembo pia. Nashukuru sana kwa kukubali wito wangu, lakini hebu nikuulize swali. Kwa nini ulipendelea kuja kuwekeza huko Tanzania? Tajiri kama wewe unaonekana kufahamu sana. Actually hii Tanzania nimekaa almost 10 years mamangu. Mamangu alikuwa ni mtu wa nchi hii, nilikaa sana. Hivyo napapenda sana. Na ni kama njia ya kumuenzi mama yangu ambaye kwa sasa nishampoteza, ameshapoteza maisha na alizikwa huku, hivyo kuna baadhi ya ndugu zangu huku ya. Wow, kumbe ndio maana upo vizuri, hata lugha unaifahamu. Nitaka kujua tu. Tuachane na hayo. Pesa zako hizi nimefanikiwa kupata nusu yake. Nadhani ni mwanzo mzuri. Sitoshe mimi naungana na wewe ile familia akupe hati ya kampuni mpaka atakapomaliza deni la ambalo libakia. Oh, ile familia si ni mkwe. Usimuolewa pale? Ndio, niliolewa lakini walinitenda baadaye, kijana wao alinitenda na ndiye alipelekea mpaka mimi kuwa na moyo huu. Kwa sasa nipo tu kijana lakini sina mume. Kaoa mwanamke mwingine yule. Hivyo naomba nisaidie kama kuwalipizia kisasi nje. Hiyo ni kazi ndogo. Mimi nina pesa, hata hiyo deni singeweza kulifuata kabisa. Oh, deni naweza kulifuta. Hiyo ni kazi ndogo. Mimi nina pesa, hata hiyo deni ningeweza kulifuta kabisa. Oh, deni naweza kulifuta. Basi useme kuwa umelifuta, bali wajue bado wanadaiwa, ila wakupe hati yao. Hizi pesa wala wasijue kama nimepunguza nusu ya deni. Nimekuletea tu kupoza makali upate kukubali kile ninachokuomba. Usijali kuhusu yule mrembo. Umenipa mambo mazuri ambayo huko nilitokako hakuna kabisa. Mwanamke umekamilika kila idara. Oh jamani, asante. Nijisikia raha sana. Nipo kwa ajili yako siku zote utakazokuwa hapa. Basi nitakupatia starehe zote utakazo, na wewe nisaidie tu kwa komoa. All out darling. Basi waliendelea kupata chai huku wakipeana mabusu bila kujali upande wa pili kule wana majonzi. Monica hakujali kabisa. Basi zilipita wiki 2 ambapo mazishi yalipita, ilibidi Hans arudi kazini kwa baba yake ambapo alikuta vurugu vurugu, pesa hakuna, wafanyakazi wengi wameacha kazi, mishahara hailipi kwa wakati. Hans alichanganyikiwa mpaka alikosa raha. Ilibidi Mwamboka amshauri kuwa akaongea na Mr. Arnold yule aliyempa kazi, huenda akamsaidia asiondoke kiholela holela tu. Basi wazo alitekeleza. Hans alimfuata Mr. Arnold na kuzungumza naye ambapo alimsimulia hali halisi kwa mzee sasa hayupo na yeye ndiye tegemezi, na kutokana na jinsi walivyoishi vizuri, alivyomfanyia kazi vizuri katika kampuni yake kwa muda mchache aliokuwepo, Mr. Arnold aliamua kwa ungane, hii itawasaidia kupata pesa kwa haraka, kwanza walipe deni ambalo linawazunguka. Ina maana wafanyakazi ambao walikuwa wakifanya kazi katika kampuni ya Mr. Arnold walihamia katika kampuni ya Hansi, waliungana na kuanza kazi kwa pamoja. Binene alikuwa ni mtu wa kulia tu. Kwanza amepoteza mume, pili siku si nyingi anakwenda kupoteza kampuni. Kijana wake anajua fika peke yake hawezi. Basi Mwamboka kama kawaida yake alimfuata na kumfariji mwanamama huyo kwa kikubwa aombe Mungu kila kitu kitakaa sawa. Sasa wakati amekaa, mara ghafla akasikia sauti ya mtoto akilia. Mwamboka alijua fika ni yule mtoto wa Monica aliyemtelekeza, lakini kilichomshtua ni kumsikia akilia sauti inatoka nje. Haraka alijikongoja na kutoka akamkuta mtoto yupo chini kama amewekwa na mtu, na kwa pembeni palikuwa na barua. Haraka akambeba mtoto akachukua na barua ile iliyosomeka: naombeni mnisamehe sana, mimi Naima nimeamua kutoroka na kuondoka kwa sababu siwezi kukaa hapo kuendelea kumlea mtoto wa mtu muuaji. Tabia za Monica zimenifanya mpaka nichukie mtoto huyu. Niombe hata ninyi mnaobakia hapo mpelekeni huyo mtoto hata kituo cha watoto yatima. Kama mama yake hatakuja kutokana na madhambi aliyofanya, lazima hatakuja. Mtoto wa nyoka ni nyoka. Mwamboka pozi lile mwisho.
Lakini wakati anasoma, kumbe na mama yake alikuwa nyuma yake. Usijali mwanangu, huyu mtoto ni baraka. Kama kaamua kuondoka basi mimi nipo, tutamlea. Najua endapo atapata malezi mazuri atakuwa mtoto mwema. Basi Mwamboka alikubali, akampatia mama yake mtoto yule, akamweka sawa, kwani naye hali yake ilikuwa inaelekea mwishoni mwishoni, hana nguvu. Hata Veronica naye kutokana na mambo aliyofanya Monica, wizi wa kufilisi na kukimbia, hakutamani hata kumwona mtoto yule wa Monica ndani ya nyumba ile. Hali kadhalika hata Hansi, lakini mtoto alibaki kwa nguvu za Mwamboka na mama, na kwa kuwa aliachiwa jukumu la wao kumlea, walimpa jina lao jingine aitwe Glory, akiamini kuwa akikuwa mkubwa atakuwa na tabia njema, itakuwa ni neema kwao, maana Monica hajui atampatia wapi tena, yaani hawajui atampatia wapi. Nini kitaendelea?